Mtazamaji wa Upendo TV, tunakukaribisha kwenye kipindi chetu cha Haya ni Maisha Yetu. Tumemtembelea producer nguli kabisa kwenye kazi hii ya producer. Baba, habari ya saizi?
Salama.
Unajisikiaje sisi kuwa hapa na kuongea na wewe mawili matatu?
Najisikia fresh tu.
Asante sana. Kazi hii ya producer, nani aliyekufunza au unaweza ukatuambia nini kuhusu kazi yako hii ya producer?
Yaani kazi yangu nani aliyenifunza? Sina mwalimu.
Ulijifunza mwenyewe?
Nilijifunza mwenyewe.
Kwa kujifunza ulichukua miaka mingapi?
Mwaka mmoja na miezi tu hivyo.
Una miaka mingapi kwenye kazi hii ya producer?
Mwanzo kuanzia mwanzoni ama kuanzia tu nianze rekodi?
Kuanzia uanze wakati ulipojua, yes, ukaanza sasa kufanya kazi mpaka sasa hivi umeshakuwa na miaka mingapi?
Mambo ya rekodi. Okay. Tuseme 4.
4. Je, katika kazi zako hizi, katika uproducer, wakati ulipoanza kujifunza ulihitaji kuwa kama nani mpaka uweke bidii?
Mimi nilihitaji tu kuwa kama mimi.
Na wakati unapojifunza kitu unasema ya kwamba nahitaji niwe kama mtu fulani. Sasa wewe ulihitaji kuwa kama wewe kwa sababu wewe ulikuwa na nini wakati huo?
Okay, mi ndoto zangu nifike mbali, yani talenti yangu ifike mbali.
Kama nani ulimwenguni ambaye ana kipaji?
Okay, tunasikiaga Walaiza, Waistukizi, hapo ndo wa producer ambao na wakubali sana.
Okay. Okay.
Yeah.
Na producer gani ambaye unamfuatiliaga sana kwenye mix zake?
Sana sana Liza, cause ndio ambaye na trend sana siku hizi.
Okay. Liza anapatikana kwenye nchi gani?
Ni TZ, haujui?
TZ. Sijui. Na TZ ndo nchi gani?
Tanzania.
Tanzania. Asante sana. Katika kazi hii ya producer, ni changamoto gani unayoipitia wewe kama producer?
Changamoto ni nyingi, haziwezi kosa. Sana sana kuhusu mambo ya supporting. Unaweza kuwa na uwezo but supporting iko chini nini. Ya kile ni kitu ambacho kinafanya mtu kwanza ili ule ujuzi wake usifike sehemu fulani juu ya nini ya vifaa vidogo.
Kwa jinsi ninavyojua wewe kama producer, wewe una support waimbaji wanaokuja kuimba hapa.
Yeah.
Na kama wewe unakuja kuwasupport, na wao pia wanakuwa na hali ya kusapoti kwa changizo ile ndogo au ambayo wanayoipata. Sasa kama na wao pia wanachangia, je, unasema support ya vifaa inakuwa inakosekana namna gani? Kwa sababu ukisema ya kwamba support inakosekana, maana yake unapenda kumaanisha kwamba waimbaji wanaokuja kufanya kazi hapa wanafanya kwa bure?
Hapana, sio hivyo. Okay, naweza sema pesa ambazo tunapewa ama malipo ni madogo sana. Hatuwezi pata, yani kupata ile pesa ya kujihudumia mimi mwenyewe na ya kuendelesha kazi yangu inakuwaga ni ndogo sana. Naona. So vifaa vya studio biko bei sana, inakuwaga bei. So naweza sema siwezi pata pesa ya kujihudumia mimi mwenyewe na kuendelesha kazi yangu, but ile kujituma na ile kidogo kidogo ninayopata ndo maana unaona kozi mwanzoni sikuanza hivi, lakini nashukuru kwa hatua ambayo ninayo.
Okay, kwa hali ya uimbaji tunajua tuko na gospel na secular. So kwa uimbaji huu, wewe unajikita kwenye kuproduce nyimbo gani?
Mimi natengenezaga kila style.
Kila style. Lakini kwenye style gani ambayo unajiishi ya kwamba ni nzuri kwako?
Hapana, kila style tunapiga.
Okay.
Inatokana na mwimbaji.
Okay.
Yeah.
Okay.
Zote ni nzuri.
Zote ni nzuri.
Yeah.
Okay. Labda niwe na swali lingine la kumalizia, labda linaweza likawa lisiwe la kumalizia, kutakuja swali lingine. Kuna mwimbaji ambaye ni mkubwa nchini Malawi ambaye umeshawahi kutumika naye?
Hapa Malawi bado.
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 But kuna wengine ambao nisha watengenezea beat.
Kama nani?
Nasema kwanza waimbaji wa humu kambini, cause na wa humu kambini wapo Malawi. Unasema wa humu kambini ama nje ya kambi? Ndio nikueleweshe sasa.
Okay, mimi nimesema wa ambao ni wa nje ya kambi kwa sababu wanasema wa kambini ni wapo Malawi lakini wao sio wa Malawi, ni wakimbizi. Sasa tunahitaji kujua kama umeshawahi kutumika na wa nje ya kambi.
Okay, ukutoa utofauti ndio maana nimekuuliza.
Samahani.
Yeah. So wa nje ya kambi naweza sema hapana. Yeah.
Haujawahi kutumika hata mmoja?
Hapana, wengine ni mabiti lakini naweza sema wangali chini sana.
Okay.
Yeah.
Kwa wasanii ambao tunawajua ni wanguli sana kambini Dzaleka, ni msanii gani ambao umeshawahi kutumika naye?
Yeah, nishatumika na wengi.
Kama nani?
Kuna Kenzo Boy, kuna Zuma Boy, yeah, kuna Tumbela. Ni wengi tu. Yeah, ni wengi.
Asante. Kwa hali ya kulia ulisema ya kwamba support. Ukasema ya kwamba kwa uwezo wa kufanya kazi hii support inakuwa ni ndogo, maana waimbaji wanakuwa hawaweki fedha ambayo inakuwezesha kukizi mahitaji yako na mahitaji ya kazi. Je, ni pesa gani waimbaji wanayoitoa kwa kuja kurekodi hapa kwa wimbo mmoja?
No comment.
No comment. So ukipenda kumaanisha kwamba hatuwezi tukaijua?
Hapana, hapo sasa tunaingia. Yaani nataka niingilia sasa. Cause kila mtu inatokana na uwezo wake.
Oh.
So unaona hapa tupo kambini na kuna wengine wako na maisha mazuri ama wanapata ule uwezo wa kupata pesa. Kuna wengine nao unakuta ule uwezo hawana. Sasa ilifo wote tuende nao. Kuna wengine tuna wasaidia, yani tunatoa kama msaada.
Okay. Oh. Oh, ukipenda kumaanisha kwamba hamna bei fix ya kufanya kazi.
Unaona? Hapana.
Nakuwa kama sijaelewa kwa sababu umesema ya kwamba kwa yule ambaye hajiwezi unatumika naye kwa hali yake, na kwa yule mwingine ambaye ana uwezo unatumika naye kwa sababu ana uwezo.
Okay, nilikuwa namaanisha hapana, wote tunatumika nao, wewe ndio hukunielewa sasa.
Okay.
Wote tunatumika nao, lakini siwezi kamata msanii fulani kwa juu ni mdogo ndo ni mkunji, hapana. Ama nimkatishe tamaa juu ya nani, hapana. Ilifo na yeye ni msapoti kwa ile kidogo yenyewe anakuja nayo, na msapoti kwa ile ile, but tunaongeaga na kuaga na bei zangu zenye siwezi kushusha ama kupandisha. Kuna wengine unakuta wameleta mabei fulani yao yao, unakuta nakuya yeye nifanyizie hivi hivi na hivi, hapana. Kuna kuko bei ambayo iko tuseme ni last, unaona. Sasa ile hata kuwe mdogo ile bei haiwezi, yani siwezi kusema eti nimpunguzie nimtie kwa chini ya ile bei, hapana.
Okay.
Inakuwaga ni bei yangu ya mwisho.
Okay.
Lakini kuna kuaga na wale wengine wana wenye uwezo nini, wale nao tunatumika nao vizuri.
Okay. Je, kwa kazi zako umeshawahi kutumika na baadhi ya kwaya fulani?
Ya makwaya sana tu.
Je, unatumika live?
Yote tunatumika. Ya.
Ni wanafunzi wangapi ambao umeshawafundisha kazi na wakajua kazi?
Wanafunzi mbona wapo tu.
Kama nani?
Kuna Sea Light, kuna mwingine hamwezi mjua tu, lakini ni mcheo.
Mwingine? Oh, okay.
Kuna mwingine Lucky Edmond, kuna mwingine wanaita Tijo naye. Yeah.
Okay. Unaweza ukaambia nini watazamaji wanaokutazama au wapenzi wako, na vile vile pia hatujasikia kazi zako na hatujajua kama tukihitaji kukupata tunaweza tukakupata namna gani?
Okay, cha kwanza acha kwanza ni washukuru watazamaji wote mnaonifuatilia hapa, mnaowafuatilia hawa ndugu zetu.
Tena muendelee kutusapoti kwa kazi zetu, maana bila nyie hatuwezi na hatuwezi fika mahali. Kitu kingine, mi napatikana YouTube, Facebook, ukiandika jina Rich Call utanipata. Instagram, yeah. Hapo ndo nani ambazo natumiaga sana: Facebook, Instagram, YouTube, TikTok. Yeah.
Okay. Tunaendelea kushukuru. Vipi mama na watoto ni wazima?
Bado.
Bado sana.
Bado sana.
Unapangaje kuhusu mpango huo wewe kama producer wa kazi hii?
Sijafikiria kuhusu na mambo yangu ambayo sijakamilisha.
Mtazamaji wa Upendo TV, tulikuwa naye producer Nguli Rich Call ambaye anaendelea kujinyakulia jina kambini Dzaleka. Ni producer ambaye anafanya kazi bila kuangalia hali ulio nayo. Ni producer ambaye anaendelea kusapoti vipaji viliolala au kwa wale wasiojiweza. Ulikuwa nami S Ulonja, nyuma ya kamera ni Espoir HP. Endelea kusubscribe na kulike na kucomment pia kwenye channel yetu kwa ajili ya kujua yaliyo mengi. Thank you.
Sikiliza mafundisho ya dini, habari za kiroho, michezo na burudani kupitia chaneli yetu ya Upendo TV. Subscribe leo uendelee kujifunza na kulipokea neno la Mungu.